Pride.
Watu sita wamekamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Singida wakituhumiwa kujihusisha na vitendo vya mauaji ya watu, kufukua makaburi wilayani Manyoni na kuchukua sehemu za siri za miili ya watu waliozikwa kwa ajili ya kutengeneza dawa ya kupata utajiri kuwauzia wateja wao. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Stella Mutabihirwa katika taarifa yake aliyotoa kwa vyombo vya habari inasema kwamba watuhumiwa hao ambao hawakutajwa majina yao kwa sababu uchunguzi bado unaendelea, walikamatwa kufuatia msako uliofanywa na jeshi hilo kuanzia Machi 16 hadi 24 mwaka huu katika maeneo mbalimbali wilayani Manyoni na vijiji jirani vya wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Amesema kuwa watuhumiwa hao baada ya kukamatwa na kuhojiwa walikiri kuhusika na mauaji ya mtu mmoja mwanaume ambaye hakufahamika jina lake mwenye umri kati ya miaka 40 na 45 yaliyotokea Machi 3 mwaka huu eneo la Relini Manyoni, huku kifo chake ikisadikiwa kilitokana na kukanyagwa na treni kichwani na mguu wa kushoto. Kamanda Mutabihirwa amesema kwamba baadhi ya viungo vya mtu huyo vilikuwa pembeni ya kiwiliwili katika njia ya treni, huku viungo vya sehemu ya siri vikiwa vimenyofolewa. Na nukuu maneno yake, tulivyowahoji watuhumiwa walikiri kuhusika na tukio hilo na kueleza kwamba walikata sehemu za siri kama nywele, kucha na ulimi kwa lengo la kutengeneza dawa ili kuwapatia wateja wao wanaohitaji utajiri, amesema na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu. Ameongeza kuwa watuhumiwa hao pia wamekiri kujihusisha na vitendo vya kufukua makaburi wilayani Manyoni kwa lengo la kupata sehemu za viungo vya binadamu kwa ajili ya kutengeneza dawa ya kupata utajiri. Na nukuu kilichozungumzwa. Katika kukamilisha upelelezi wetu, jeshi la polisi lilifanya upekuzi katika nyumba ya mtuhumiwa mmoja wao na kufanikiwa kukuta suruali moja nyeusi ya marehemu aliyeuawa Machi 3 mwaka huu, vibuyu viwili vyenye shanga, kibuyu kimoja chenye ngozi ya kondoo, amesema kamanda huyo. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.